Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Moja litakuwa swali, lakini la pili litakuwa maombi. Swali la kwanza, bwawa la Katubuka linazidi kuwatea madhara makubwa sana wananchi wa kata ya Katubuka, na tayari kulikuwa na mkandarasi pale anaendelea na kazi ya kutoa maji yale kwa kutengeneza mtaro mkubwa ambao ulikuwa unapeleka maji ziwa Tanganyika. Sasa hivi ameondoa vifaa katika eneo la site. Serikali ina mpango gani wa kumlipa yule mkandarasi ili aweze kumaliza kazi ya kuwaondoa yale maji na kuwaacha wananchi katika makazi yao wakiwa na amani?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nikubaliane na Mheshimiwa Clayton Revocatus Chipando, mbunge wa Kigoma Mjini, kwamba bwawa la Katubuka ambalo limekuwa likisababisha mafuriko ya mara kwa mara kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, serikali inatambua kwamba kuna changamoto hiyo na ndio maana ilishapeleka mkandarasi pale na tumeshafanya addendum kwenye mkataba kuhakikisha kwamba mkandarasi analiingiza swala la ujenzi wa mfereji mkubwa wa kutoa maji kwenye maeneo hayo yanayosababishwa na mafuriko ya bwawa la Katubuka kupeleka ziwa Tanganyika. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari tuko hatua za mwisho za kufanya malipo kwa mkandarasi ili arejee aendelee na ujenzi na hatimaye kuondoa kero hiyo ya mafuriko ya mara kwa mara kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji.